Dada zangu kwema, pole pole na matokeo. Pole.
Nishapoa, ni pole na nini?
Eh?
Mpira nimecheza, kufunga bahati. Haujaona?
Kwa hiyo hamjaumia.
Sijaumia sana kwa sababu wachezaji wangu wako vizuri.
Eh?
Sijaumia sana kwa sababu wachezaji wangu wako vizuri.
Baba tumeridhika, baba tumeridhika, baba.
Eh?
Sijaumia sana kwa sababu wachezaji wangu wako vizuri.
Na mbona mmefungwa sasa?
Tumefungwa, ndio maana nikakwambia mpira bahati. Kufunga ni bahati. Lakini mpira tumecheza.
Eh? Bwana mbona unamtoa bwana
Mpira tumecheza.
Oya, oya.
bwana.
Hiyo ndo moja ya matokeo, sinashukuru. Au sio bwana, kikosi kinajipanga vizuri, tuangalia mchezo mwingine unaofuata. Tupo pale pale safari sisi Simba tuko imara, hatuna wasiwasi. Na uhakika tutachukua kombe na timu wewe mwenyewe umeiona inapambana, haina wasiwasi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa matokeo ya leo, lakini ninafurahi vile vile.
Brother, hii ni dabi.
Yeah.
Huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira una matokeo katili sana. Na moja ya matokeo katili ndo kama hivi. Tumesajili vizuri, tuna wachezaji vijana underground wadogo ambao wanajua mpira, wepesi katika kila jambo, lakini umeona wazee jinsi ambavyo wamewini, lakini kwa namna moja mpaka nyingine, kwa sifa ya soka tunaweza kumlalamikia mwamuzi akutimiza sheria 17 za mchezo. Umeona pale tumenyimwa penalty, tunamlalamikia mwamuzi, lakini kwa sisi kama wanasimba hatuwalaumu viongozi kwa lolote. Tunawapongeza viongozi na bado tuna imani nao na timu yetu tunaiamini na tuko imara kwenye kila jambo. Tuko sambamba na Simba Sports, nguvu moja.
Ulisema ni wazee lakini wamewafunga.
Yani nafikiri kwamba nairudia kwamba kwa namna ambavyo tumefungwa, huu ni mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi huwa haunage ufundi mwingi. Umeona mwalimu wetu ameingia katika mbinu za kiufundi zaidi. Kumbuka mwalimu haijui Yanga, pamoja mwalimu wa Yanga ndo aliwahi kuzungumzia kwamba haijui Simba, lakini mwalimu wetu ndio haijui Yanga. Mwalimu wa Yanga Simba anaijua. Na yani kwamba amewadanganya watoto wake, sio sisi.
Walidanganya.
Sisi watu wa mpira tunaelewa. Wakati tunaingia tulimheshimu mpinzani, tuliingia na malengo yetu, na moja ya malengo tumepata kwamba tumepoteza mchezo kwa goli moja, lakini kama wana Simba timu yetu iko imara, tunaikubali sana viongozi kwao, big up, na wengine ambao hawakupata performance nzuri tunawapa muda. Kwa mfano tunaweza kumzungumzia Mukwala. Steven Mukwala ni mchezaji ambaye tumeahidiwa mambo mengi sana kupitia msemaji wetu na viongozi wetu, lakini tumemuona kwenye game mbili ambazo zimeonekana. Tunafuatilia game wa Simba Day na tumemwangalia game la leo, hakuwa na kiwango kizuri, lakini kama sisi wanasoka tunampa muda akae na mwalimu, amsikize maelezo yake mwalimu, anaweza akafanya mambo mazuri pia.
Ile ya Dube ulishika kichwa eh?
Peace Dube, hakuna shabiki wa Yanga wala Simba ambaye ana ugeni kwa Peace Dube. Mipira ya juu 25, mipira ya kati miwili kwenye mchezo wote. Dube ndio mchezo wake.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Kwa unasema Simba yenu mna imani nayo.
Simba yetu tuna imani nayo na popote tunakwenda.
Sana sana.
Shirikisho brother, finali tunacheza.
Hii Simba umeiona ubingwa inachukua?
Tunacheza finali brother.
Ubingwa inachukua?
Timu haijakamilisha hata wiki 4 brother.
Eh?
Tuna imani na Simba yetu.
Imani mnayo.
Tuna imani kubwa sana.
Wapinzani wanasema leo mmekwepa kwepa sana, mlikuwa mnachukua tano zingine.
Kama utaona, mimi nilijua labda kuna basi ya Mashujaa imekaa inatega kupigana vita. Kumbe ni wachezaji wa Yanga Africans. Walianza kuweka ukuta ku defense kwa maana wakiwa wanaogopa watu wadogo. Kumbuka watoto pia kushika mpira wanakatwa. Maana wale watoto sio watu wazuri brother. Sio watu wazuri brother. Mimi nakwambia brother, sio watu wazuri.
Kwa mmesikitika.
Nimeona mashabiki wa Yanga waliacha kushangilia timu yao wakamshangilia Debora Fernandez. Ni mchezaji ambaye walimbeza. Wakati kocha anamtoa kwenda kumpumzisha, walimshangilia kwamba kocha asante sana kwa kumtoa huyo mtu.
Bwana.
Kabisa nakwambia brother.
Mashabiki wa Yanga wameshangilia wakati wameshinda.
Wameshangilia kushangilia kwamba Debora kutoka, yule mtu sio mtu mzuri brother.
Shughuli zake kali.
Yaani yule mtu sio mtu mzuri brother.
Walikuwa wanatembelea ulimi.
Yule mtu sio mzuri brother, nakwambia, narudia sio mtu mzuri brother. Mo aendelee na hii timu. Aendelee na hii timu.
Itafika mbali.
Sisi tutafika mbali, tuna imani naye.
Bwana, shukrani sana.
Hatuwezi kuisusa kupitia mchezo mmoja.
Mwandishi, mashushushu wote tumewatoa, umeona timu ile.